Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba, nayo taarifa kutokea kwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima. Ameposti picha ambayo ilikuwa ametumiwa ikimuonesha mama mmoja akimpiga mwenzake na kuandika, kuna video hii kule Kusaga TV inaonyesha mama mmoja anampiga mama mwingine kwenye eneo la biashara. Hakika imenifikirisha. Tunao mwongozo wa udhibiti wa ukatili kwenye maeneo ya biashara ikiwemo masokoni. Kupitia mwongozo huo nimeona niulize hivi, mnawajua hawa wako soko gani? Akaweka hapa SMS, akaweka namba hapa. Hii ni aibu wanawake wenzangu. Akaweka kwa chini maelezo ambayo yalikuwa yameandikwa na Kusaga TV. Maelezo ya Kusaga haya: huyu mama anayepigwa alipanga biashara yake mahali sio pake. Mwenye eneo kaja akashika biashara ya huyu mama na kuanza kumpiga na kudai alipwe, mpaka msamaria mwema alipomuomba amwache tu. Tunaomba wenye kujua sheria msaidieni huyu mama jamani, apate haki yake. Kunyanyaswa hivi sijui ni mkoa gani, lakini hii sio sawa. Ilikuwa imeandikwa hivyo. Lakini pia akaja tena, ilikuwa imepostiwa na watu wengine, ilikuwa imepostiwa tena hapa. Dada aliyempiga mama sokoni apatikana, asema alitaka kumuibia. Imeandika hivi. Sasa waziri ameandika ujumbe pia hapa. Amesema mwanamke aliyeonekana kumpiga mwanamke mwenzake kwenye eneo la biashara amenitumia SMS na kukiri kuwa ni yeye, jina kapuni. Aidha amesema huyo mama sio mara yake ya kwanza kuwahi Kariakoo na kufanya kitendo cha wizi, na walisha mkamata mara kadhaa na kumkanya, lakini siku ya Alhamisi alirudia tena. Ameongeza kusema kuwa mtuhumiwa huyo wa wizi huwa anafika mapema sana, anajifanya mteja, anachukua pisi anabana kwenye kwapa, na ndicho kilichotokea juzi. Eti alichukua pisi 4 akabana kwa pani na kumwambia atoe, akawa anabisha na kwa hasira akampiga. Ameendelea kusema, naomba nisamehe kwa kitendo cha kuchukua sheria mkononi, lakini wezi wanatuumiza sana jamani. Ninaomba msamaha wa dhati kwa Watanzania wote na kwako na kwa mama mlengwa. Nimekosea sana, nakiri kupelekeshwa na mihemko, nisamehe mno. Mimi ni mtu safi ninayejitafutia kwa shida. Tukio la kuibiwa limeniumiza mara kadhaa na kunirudisha nyuma, na hivyo kupelekea kughadhibika pindi ilipotokea mbele ya macho yangu. Ninaomba msamaha wa dhati na kujutia kitendo hiki. Waziri Gwajima akasema majibu yangu ni haya. Huyu aliyepigwa naye yuko wapi? Tumsikilize. Bado hajajibu, nasubiri majibu yake. Wito kwa aliyepigwa, nawe jitokeze tafadhali, tusikilize upande wako. Awali naonya jamii yote kuacha kujichukulia sheria mkononi. Hasira hasara, unaweza kujikuta una haki na ukakosa haki na gereza likakuhusu. Majuto ni mjukuu. Hatua za kisheria huwa za tija kuliko kujichukulia sheria mkononi. Kumbukeni ya wake wauaji wa yule mtoto Iringa, kisa aliiba maparachichi. Wako wapi kisheria? Hitimisho, tusaidiane kupata aliyepigwa, tu balance story ndio tujue kifuatacho. Aidha tumpongeze aliyempiga kujitokeza bila shuruti katika hatua za awali na kukiri kosa. Kuna watu baadhi amewataja hapa na kuambia asante kwa ushirikiano, asante kwa ushirikiano. Hivi ndivyo ambavyo Waziri Gwajima ambavyo huchukua hatua kupitia katika mitandao ya kijamii, anaonesha na anatenda. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba.